Kuna ujinga hii Kenya ni Makarina. Kama kuna mtu anafaa kupelekwa industrial area ama Shimo la Tewa ni Makarina. Makarina amedharau magavana ambaye amechaguliwa chini ya uongozi wa Azimio.
Apelekwe Shimo la Tewa.
Anaita magavana wa ODM ni takataka, anaita gavana wa Azimio ni takataka.
Eh.
Makarina, kama kuna takataka, wewe ndio takataka mkubwa yenye inakula mugoka na hawezi lipa hata dereva.
Kula mogoka.
Ndio maana dereva alikuacha kwa barabara na kaiba simu yako na kaiba pesa zako, kwa sababu wewe ni muumini.
Akaiba pesa. Lipa
Makarina, mambo ya kuuza dawa ya midarati hapa kule Mombasa tumekataa.
tawe.
Kama ni midarati ya mugoka uza kwenu, na kama unataka kuuzia pea mwanao na mkeo kule mugoka.
Tawe.
Wachana mambo ya kuuza midarati kule Mombasani ya kwamba unatulazimisha. Gavana wa Embu sijui ni Cecily Mbarire, sijui Cecil.
Cecily Mbarire
Cecily Mbarire alidanganya watu wa Embu ya kwamba kuchaguliwa kuna soko ambayo atajenga. Hiyo soko haijajengolewa hadi leo.
inajengwa Mombasa.
Kwani soko inajengwa Mombasa? Jenga soko ambayo uliahidi watu wa Embu kule Embu.
Hapo Embu.
Haujajenga soko ambayo ulifanya naye kampeni ya kwamba utajenga, haujajenga.
Wakule huko.
Ile mambo ya stadium haujamarisha. Bado unatuambia kwamba tuuze mgoka kule. Mgoka ni midarati. Mgoka ni dawa ya kulevya. Mgoka ni midarati, hatutawahi kubali. Mama Zamzam, simama ngangari.
Kabisa.
Simama kidete. Makarina, pea mwanao mgoka kule. Mambo ya watoto wengine unaenda kulisha mgoka, wachana nayo.
Achana naye.
Kama Gachagua anapambana midarati Mlima Kenya, nasi pia kama watu wa pwani tunapambana midarati.
Wewe.
Mgoka ni moja ya midarati kule Mombasa, hatutaki.
Gachagua anamwaga pombe.
Gachagua anamwaga pombe, sisi tunamwaga mgoka.
Mogoka.
Muguka.
Hatutaki mgoka. Jinsi mnapambana na pombe Mount Kenya, tunapambana mgoka pwani.
Na muguka kosi.
Pwani.
Hivyo ndio ilivyo.
Mogoka.
Mkimwaga pombe tunamwaga mgoka.
Tunamwaga mogoka.
Mkimwaga pombe tunamwaga mgoka.
Tunamwaga muguka.
Wacheni ujinga. Wakikuyu halisi hawalimi mambo ya mgoka.
Kabeji waru.
Kabeji, waru, kitunguu, ngwashe, kahawa, makademia na ng'ombe ya maziwa
Ngwashe.
Na minji.
na minji. Na hiyo pia tuleteni, tutanunua kule Mombasani,
Tuleteni. Bas.
Eh.
lakini mogoka hatutaki.
Tawe. Mogoka tawe.
Makarina, hiyo jinga ya kutukana viongozi wa Azimio na kukuja kujificha nyuma ya Raila Amolo Odinga ya kwamba unapenda Raila Odinga. Hahujawahi penda Raila Odinga, my friend.
Alidanganya Raila takapanda mlima.
Mambo ya kudanganya kwa mambo ya wanasiasa wa ODM, unatukana magavana wote ati wajinga. Wewe ndio mjinga kabisa Makarina. Kwa sababu gani? Utakujaje kutukana Mama Zamzam? Mama Zamzam sio shemeji yako.
Kabisa mwambie.
Mama Zamzam sio dada yako.
Mwambie mjukuu.
Mama Zamzam sio rika yako.
Si girlfriend yako.
Heshimu Mama Zamzam. Huyo ndio gavana mtarajiwa Mombasani.
Mombasa.
Hatunatuambia ase bwana Abdinasir anaenda nyumbani. Hata sisi tunajua anaenda nyumbani.
Yes.
Mjukuu.
Lakini tuko na replace ambao mta replace.
Acha mama Zanza vile matako zimeachana.
Wachana heshimu bwana.
Hivyo.
Nataka kuambia Makarina ya kwamba heshima ni kitu ya maana. Mambo langu ya Luo Nyanza.
Anatumana polisi
Nimeona Mheshimiwa Rais William Ruto. Ruto, Wajaluo sio wajinga.
Kabisa.
Unless kama wale marafiki zako ambao wanatoka Luo Nyanza, unless wale marafiki yako. Mwaka jana ulituambia kwamba umeweka 10 billion ya mambo ya sukari industry, haijaenda. Jana pia unatenga kule Bungoma ati ninatenga mambo ya sugar industry, wabunge wataweka pesa.
uwanja ndege.
My friend, wa Kenya ama Wajaluo si wajinga, Mheshimiwa Rais.
Usa
Tangu yeye ni deputy anatenga.
Unatenga ukiwa deputy. Ulitenga kama wewe ni waziri wa kilimo, mkakula soni ikakufa.
Kilimo.
Bado unataka kutenga.
tena rais anatenga.
Hatuna haja na pesa yako Mheshimiwa Ruto. Tutajua jinsi tutapofanya biashara zetu kule Nyanza ifanye. Mambo ya kukuja kudanganya sisi hatuko.
Patia watu wa
Mambo ya pili, Mheshimiwa William Ruto, asante kusema kwamba kama unamiliki shamba ya serikali ama nami pia nakwambia Mheshimiwa Ruto, ile hoteli yako ama pia ya ile hoteli ya Lang'ata, Weston Hotel, ama pia Mheshimiwa Rais, wewe ndio ulisema, sio mimi.
Eh. Agawe chini. Awengi chini.
Ulisema ya kwamba kama kuna mtu anamiliki public land aanze kujipanga, kutaka kusukumana. Pia mimi sitaki kusukumana wewe Mheshimiwa Rais, ama polepole vunja hoteli Weston Hotel ama kwa shamba ya serikali. Si ulisema hivyo? So mimi pia ile shamba nadai kwa sababu ni shamba ya shule.
Eh.
Ile shamba ni shamba ya public land. So Mheshimiwa Rais, jinsi ulisema jana, mimi nakurai polepole ama tusisumbane na mimi kama mjukuu.
Ama.
Kwa sababu mimi pia wengine utasumbuana nao. Ama polepole vunja Weston Hotel ama polepole. Hatuwezi kuwa katika inji ati ya kwamba nyani haoni kundule, anaona kundule ya mwenzae. Tunakubali.
Lazima kila mtu ahame kwa shamba ya serikali, kila mtu include Mheshimiwa Rais, include Mheshimiwa William Ruto, yeye pia ame katika kwenye shamba ya public land. Hatuna danganywa, oh, ambeni kwa shamba ya serikali. Serikali nani? Mimi ndio government. So Mheshimiwa William Ruto, heshimu ile matamshi ulisema jana ya kwamba watu wame kwenye shamba ya serikali. Wewe pia lead kwa example, tuone kwamba umevunja hoteli yako ya Western Hotel, umehama ile shamba, wanafunzi wa Lang'ata Primary wapate shamba zao ili wajengwe secondary ama kitu kingine. Hatuwezi danganywa kila kuchao.
Bana nafuata kimbikimbi sana.
Kwani Wakenya ni wajinga? Sisi sio wajinga. Lazima kila kiongozi aheshimu sheria, aheshimu mamlaka, aheshimu kila kitu. William Ruto, funja Western Hotel, ama wengine pia wafuate hivyo hivyo jinsi ulisema. Asanteni sana.
Ni kimbikimbi anaongea.